Na sasa ni habari za michezo na burudani. Inaitwa Saidi Kilumanga na tunaanzia hapa nyumbani. Ligi ndogo ya wanawake imeendelea kutimua vumbi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya Morogoro Sisters walikuwa wakiumana na vikali na timu ya Simba Queens katika ligi ndogo ya wanawake. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Morogoro Sisters licha kucheza kandanda la kuvutia wa kufua dafu katika kikosi cha Simba Queens waliotandaza soka la uhakika na kuibuka na ushindi wa mabao 5-3. Simba Queens walianza kuliona lango la Morogoro Sisters dakika ya 13, hali iliyoifanya mchezo huo kuvutia zaidi, ambapo Morogoro Sisters walichachamaa ili kusawazisha bao hilo, lakini wakiwa katika mashambulizi makali langoni mwa Simba Queens waliduwazwa tena baada ya kufungwa bao la pili. Mchezo huo ni dakika zilipokuwa zikizidi kuyoma ndivyo mchezo huo ulivyozidi kuwa mzuri na wa kuvutia, kwani Moro Sisters walicheza soka safi na kufanikiwa kupata mabao matatu ambayo pia hayakuwa msaada kwao, kwani tayari Simba Queens walikuwa wamepachika mabao matano. Wakati ligi hiyo ikiwa inaendelea, mjumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la mpira wa miguu TFF kanda ya Dar es Salaam Lameck Nyambaya amesema kuwa ligi hiyo imekuwa na ushindani mkubwa hususan katika michezo ya ligi ya wanawake.
Wachezaji wenyewe wameprove na watu wamekuja kuangalia mpira unachezwa. Inaonekana ligi ya wanawake unaendelea na nategemea kupata timu nzuri kutokana na ligi ya wanawake.
Nyamba pia amezungumzia ligi daraja la kwanza akiwa ndiye msimamizi wa kituo cha Dar es Salaam kuwa inaendelea vyema kwa timu za Dar es Salaam, lakini pia akagusia baadhi ya malalamiko ya viwanja kuonekana kuanza kuchoka hususan vile vya nyasi bandia.
Ni uwanja ni kweli watu wachezaji wameshalalamika, na sisi kama TFF mkuu wa kituo tumejaribu kuongea hii swala, tunaifanyia kazi. Nadhani muda si mrefu uwanja wetu utarekebishwa zote mbili, uwanja wa Karume hapa na uwanja wa Uhuru, itakuwa nzuri katika hali nzuri.
Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Emmanuel Mwakapotela kwa taarifa hiyo. Nimemwona hapo kiongozi huyo ambaye ni msimamizi wa kituo cha Dar es Salaam Lameck Nyambaya akizungumzia maendeleo si kwenye mpira tu wa wanaume, hata wanawake pia. Tunahitaji.